Hujambo mtazamaji wa Online TV, karibu katika kipindi cha IJUWE CRDB. Hiki ni kipindi maalum ambacho kinakukutanisha na watumishi wadau mbalimbali kutoka benki ya CRDB Tanzania, benki ambayo imeendelea kushika nambari moja katika ubora wa huduma za kibenki, ambapo leo hii katika kipindi chako cha IJUWE CRDB tunaye mgeni ambaye ni Faustin Masisa kutoka benki ya CRDB. Yeye ni meneja wa bidhaa. Bila shaka nikushukuru sana wewe ambaye kwa muda huu umeamua kuangalia kipindi hiki cha IJUWE CRDB. Mimi ni mwenyeji wako, jina langu naitwa Jumanne Magazi. Kwa moyo mkunjufu na kualika uweze kusikiliza yale ambayo mgeni wetu Bwana Faustin Masisa ambaye ni meneja wa bidhaa kutoka benki ya CRDB ametuletea. Tuna mengi ambayo tutakuja kuzungumza hapa, lakini wewe pia usiache kuchukua nafasi hii kuweza kufuatilia. Tuna namba zetu katika online TV yetu pale kwa ajili ya maoni pamoja na ushauri, lakini pia namba za simu kutoka benki ya CRDB, lakini pia mawasiliano yao kuweza kuwapata katika kuhakikisha kwamba unapata huduma bora. Awali ya yote, bila kupoteza wakati, Faustin, habari ya saizi?
Salama kabisa.
Karibu sana katika kipindi chetu cha IJUWE CRDB.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Bila kupoteza wakati Faustin, nini kimekuleta leo Zanzibar na nini ambacho kimekufanya uje katika online TV hapa kwetu?
CRDB Bank ni benki ambayo inajishughulisha na mambo mbalimbali. So leo mimi hapa nimekuja ili kuweza kuwaelezea umma wa Wazanzibari na Watanzania wote na Watanzania wote wanaoishi nje ya nchi kwamba CRDB sasa hivi tuna zile huduma ambazo zinawawezesha wateja walioko nje ya nchi kuwatumia pesa wateja ambao wako Tanzania. Hizo pesa anaweza akatuma zikaja direct moja kwa moja kwenye akaunti yake ya CRDB, na hii ni instant tunasema, yani mtu anapoinitiate muamala, hiyo pesa inaingia moja kwa moja kwenye akaunti yako, haina muda wa kusubiri. Na pia kama kuna mtu hana akaunti CRDB, pia akitumiwa hiyo pesa anaweza kuja kwenye tawi lolote lile la CRDB akaweza akaja akachukua hiyo pesa. Hizi huduma zinajulikana kama Global Remittance, na sisi CRDB tumeshaanza kufanya hii biashara tokea mwaka 2009. Zilikuwa tunaendelea taratibu, zilikuwa kila muda tunaongeza mpaka sasa hivi tunao Western Union, tunao WorldRemit, tunayo Ria Money Transfer na pia tunao Upesi Money Transfer. Kwa hawa wote hizi remittance zote hizi zinawawezesha wa diaspora wote walioko nje ya nchi kuweza kutuma pesa kuja kwa ndugu zao ambao wako Tanzania. Kwa mfano ukiangalia bara la Afrika, sisi ni wapokeaji zaidi kuliko watumaji zaidi. Kwa hiyo tunapokea sana kuliko kutuma sana. Na lengo letu CRDB ni kwamba tunawezesha wateja wetu ambao wako nje ya nchi, Watanzania wanaoishi kule nje ya nchi waweze kuwekeza nyumbani. Kwamba unafungua akaunti yako CRDB, kwa hiyo unakuwa una uwezo wa kuiwekea pesa. Hata kama kuna mzazi wako yuko huko ana akaunti ya CRDB, kwa hiyo una uwezo wa kutuma hela direct kutoka kwenye mtandao wa WorldRemit, kutoka kwenye mtandao wa Western Union, kutoka kwenye mtandao wa Ria Money Transfer, kutoka kwenye mtandao wa Upesi Money Transfer, zile hela zinakuja direct mpaka kwenye akaunti yako ya CRDB. Lengo ni nini? Kwa nini tunaanzisha hizi huduma? Ni kwamba tunahitaji CRDB sasa hivi tuna theme yetu ambayo tunasema tunamsikiliza mteja. Kama tunavyojipambanua kwamba ni benki inayomsikiliza mteja, kwa hiyo tunaangalia changamoto ambazo hawa watu wanazipata kuweza kufanya mawasiliano na nyumbani, kuweza kutuma chochote nyumbani. Tunasema siku zote unapokuwa unakaa nje, lakini kumbuka nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo lazima utakaa kule, lakini baadaye lazima urudi. Kwa hiyo unapokuwa kule unataka ufanye saving. Kwa hiyo utafungua akaunti yako, utakuwa na account, then utakuwa unaweza kuwatumia pesa nyumbani au unatumia ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo unakuwa mnakumbukana kwa staili hiyo. Unajua sisi wa Tanzania unapokuwa unakumbuka na ndugu yako akikutumia shilingi 5, shilingi ngapi, inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo anakuwa anakuthamini na mtaendelea kukumbukana.
Kuthamini.
Kwa hiyo tunahitaji wa diaspora wote walioko nje ya nchi ambao wanafanya huko kazi, kuna watu wanafanya biashara waweze kurudi nyumbani, kuwekeza nyumbani. Kwa hiyo CRDB pia tunayo account special ambayo ni account ya Tanzanite. Hii ni account ambayo mteja anaweza kuifungua muda wote ule kwa kupitia email yetu ya tanzanite@crdbbank.co.tz. Kama kuna Mtanzania yote yuko nje ya nchi ana akaunti ya CRDB, then tuna hiyo email ambayo inaandikwa tanzanite@crdbbank.co.tz. Anaenda kwenye hiyo email, anatuandikia email, Watu wetu wapo masaa 24, wataipokea email, watakujibu, watakwambia nini kinatakiwa. Lakini kwa haraka haraka kitu ambacho kinatakiwa kuifungua account ni kwamba lazima uwe na passport yako ya Tanzania, alafu uwe na visa ya ile nchi ambayo upo. Ukishakuwa na hivyo vitu viwili tayari wewe akaunti inafunguliwa vizuri na unapata account na tunakupatia kadi. Kadi zetu unaweza kutoa sehemu yoyote ile popote pale ulipo. Kwa hizo zote ni huduma ambazo CRDB tuko nazo.
Haya mtazamaji, kama ulivyomsikia Bwana Faustin Masisa, meneja wa bidhaa kutoka benki ya CRDB. Leo amekuja na program maalum hii inaitwa The Global Remittance, ambayo maalum kwa ajili ya diaspora, wananchi ama Watanzania ambao wanaishi kule nje ya Tanzania kwa ajili ya kutuma huduma za kifedha kupitia benki ya CRDB. Amekwambia hapa Faustin kwamba benki yetu ubora wake ni kwamba ni tofauti. Ukiwa na viampatanishi vichache tu unakuwa tayari umesha fungiwa ama kufunguliwa akaunti yako. Lakini pia hata kama umetumiwa fedha hauna akaunti, thanks God kwamba brother ametuambia kwamba tunao uwezo wa kukupa hiyo hela muda ule ule ambao wewe uko pale benki. Wewe kikubwa cha msingi ni kuambanisha ile namba ya malipo ambayo pesa kule imetumwa, ambapo wewe pia utaweza ukiwa pale pale benki utaweza kupata huduma. Faustin, tukiendelea na mazungumzo yetu, watu wengi hii huduma ya kadi ya Tanzanite kwao ni ngeni na imekaa kama ni ya Watanzania tu ambao wanaishi nje. Je, mimi Mtanzania Faustin ambaye niko Zanzibar au niko Dar es Salaam au popote sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naweza kuwa na kuimiliki akaunti hii wakati tayari nina akaunti nyingine?
Kwa Watanzania ambao wapo Tanzania, CRDB tuna bidhaa nyingi za hizo account. Wao tunawafungulia tu account ya saving ya kawaida ambayo ni normal saving. Hizi account za Tanzanite tuna ziko special kwa ajili ya Watanzania ambao wanakaa nje ya nchi. Kwa Mtanzania ambaye yuko Tanzania hapa, yuko Zanzibar, yeye anapewa akaunti yake ya kawaida normal saving ambayo ipo pale CRDB. Ukija ukifungua na kufungua akaunti yetu ya CRDB ni rahisi sana. Kwamba sasa hivi unahitaji kuwa na namba ile ya NIDA. Ukishakuwa na ile namba ya NIDA peke yake, ndani ya dakika moja ukifika kwenye tawi la CRDB umefunguliwa akaunti, akaunti iko kamili, unaanza kudeposit, maisha yanaendelea. Yaani hatuhitaji kuwa na viambatanisho vingine vingi.
Vingi.
Ukishakuwa tu na ile namba ya NIDA peke yake, hata usipokuwa na kitambulisho, ukiwa na namba ile moja kwa moja, ukifika kwenye tawi letu ya CRDB unafunguliwa account, na pia unaweza ukamtembelea wakala wetu wa CRDB, pia utapata hiyo account, atakufungulia account. Kwa hiyo kwa Watanzania walioko hapa tunafungulia zile normal savings za kawaida. Hizi za Tanzanite ni kwa ajili ya watu ambao Watanzania wanaokaa nje ya nchi.
Faustin, hebu ongea na mtazamaji wangu ambaye sasa hivi anakutizama, anataka kujua mimi mathalan niko nje ya Tanzania na labda nimekaa muda mrefu sana kiasi cha kwamba particulars nyingi sana ukiachilia mbali ya passport ndio ambayo niko nayo huku London ama niko nao Malaysia. Vipi kwa mtu ambaye ana uraia pacha, mwingine ana hizo uraia pacha, ingawa nchi yetu bado haijakuwa nayo, lakini kuna watu wamekaa nje huko miaka 20, 30, lakini wana ndugu zao huku. Hawa unawaambia nini? Kwa sababu hofu yao ni kwamba hawana uelewa, yani awareness ya kujua kwamba CRDB benki yetu ni kwamba ina uwezo wa kumsikiliza mteja kwa namna yoyote vile atakavyotaka, mradi tu ametuchagua sisi.
Swala la uraia pacha bado kama unavyojua kwa Tanzania bado, kwa hiyo bado hatuwezi kwenda nalo kwa sababu hata serikalini bado, kwa sababu kumbuka vitu vyote hivi tunafanya hizi account operation lazima chini ya sheria za nchi.
Chini ya sheria za Jamhuri.
Yes, kwa hiyo kwa wale watu ambao wana uraia pacha kwa sasa hivi bado ngoja tuendelee kusubiri serikali inasemaje kuhusiana na hilo. Serikali ikishakubali, tukishakubali kwenda nalo na sisi tutaenda nao. Lengo la CRDB ni kwamba hatuhitaji kumwacha mtu nyuma. Ndio maana nimekuambia tunaenda na watu wote.
Twende na watu wote
Ndio maana nimekuambia sisi ofisini kwetu ukija utapata akaunti ya mtoto, utapata akaunti ya mtu mzima, utapata akaunti ya vikundi, utapata akaunti ya kustaafu.
na vikundi.
Hivyo vitu vyote unavipata CRDB. Kwa hiyo tunaenda na watu wote.
Haya, Faustin, hebu tuangalie usalama wa fedha kutumia ama hawa watu wa diaspora, usalama wao ukoje? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitumia baadhi ya benki, fedha zinaweza zikafika, lakini pia zisiwe katika usalama, pengine labda zimedukuliwa. Uharaka wetu na usalama wetu CRDB kama sisi ukoje, Faustin?
CRDB ni benki kubwa sana ukiangalia kwa Afrika.
Afrika Mashariki na Kati, sisi nahisi ni benki kubwa sana. Sasa tuna mifumo ambayo ni thabiti. Yaani unapokuwa benki kubwa, cha kwanza lazima ujue kwamba CRDB ndio benki ya kwanza kidijitali Tanzania.
Tanzania.
Sisi ndo tunaongoza kwenye digital.
Ala, mambo mazuri kumbe.
Kwa hiyo tuna mifumo thabiti ambayo hamna kitu chochote ambacho kinaweza kutokea. Mteja anapokuwa ana account CRDB, jua kabisa account yake iko sehemu salama, pesa yake iko sehemu salama.
Turudi Faustin katika hili la global remittance, kwa maana ya kwamba watumiaji wakubwa ni Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania. Kule nje wenzetu wamekuwa na vikundi vya umoja wa Tanzania wanaishi labda South Africa, nchi mbalimbali wana umoja wao. Nyinyi kama CRDB, hii kwa mtu ambaye yuko kule ambaye anataka kuwapata, je, tuna peji zetu za access za kimitandao kwa maana ya kwamba social media?
Yes, CRDB tunazo social media, tunayo account ya Instagram inaitwa CRDB Bank PLC. Tunayo pia email ya huduma kwa wateja ambayo inaitwa info@crdbbank.co.tz. Hizo zote wateja wanaweza wakatupata kwa urahisi kabisa. Mteja akiingia kwenye hiyo email ya info@crdbbank.co.tz, akituandikia email pale, huduma zetu kwa wateja ni masaa 24. Kwa ukituma hata email usiku, email inapata mtu, kwa sababu kuna watu masaa 24, watu wanakujibu, unatakiwa una tatizo
Na ni visa tu au labda inaweza zikatumwa yani mfumo ya kupokea, labda mfano kule mtu anatuma kwa visa au kwa namna yoyote tu, lakini mradi mtu amepata ile huduma ya ameshatuma kule, au ni njia yoyote tu, lakini mradi tu itufikie sisi CRDB.
Kule wateja wetu ambao wako nje ya nchi ambao wanatumia hizi huduma, kwa mfano ukiangalia nyingi hizi ni online, ni online system. Kwa mfano ukienda kwa World Remit ni online system, ukienda Western Union wanafanya kote kote, wanafanya kwenye mabranchi na pia wanafanya online. Ukienda kwenye Ria Money Transfer pia wanafanya online. Kwa hiyo hawa wateja wakiingisha ingia, kwa mfano ukiingia kwenye website ya World Remit, ataingia pale, atasema anataka kutuma pesa, atafungua kwanza account ya World Remit kwenye system ya World Remit, atasema anataka kutuma pesa, anachagua Tanzania. Ukichagua Tanzania itakuonesha pale, utaona kuna CRDB Bank, utachagua CRDB Bank, utaingiza namba account.
Utapata process.
Ukishaingiza namba account, then utaweka amount, utatuma pesa, itakuja direct kwenye account yako.
Haya, mtazamaji wa Online TV, karibu sasa, na kama ambavyo tumekwambia leo tunaye Bwana Faustin Masisa. Yeye ni meneja wa bidhaa kutoka benki ya CRDB ambaye leo ametuletea mradi ama mpango wa diasporas wa Tanzania wale ambao wanaishi nje, ambao wanatuma na kupokea pesa kwa mtindo wa kimtandao, hasa hii inaitwa Global Remittance, wale ambao wanatuma na kupokea kupitia mitandao ama mashirika mbalimbali ya kutuma na kupokea fedha. Tunaye Bwana Faustin ambaye leo amepata bahati ya kuja katika kipindi chetu cha Ijue CRDB. Kipindi hiki kitakuwa kikikujia sana wakati kama ilivyo hivi leo, na bahati nzuri ni kwamba Zanzibar ni Unguja na Pemba. Watu wa Pemba tunajua mlikuwa mmesikiliza asubuhi katika vipindi vyetu vya redio kwamba vipi, mbona mmetusahau? Ninaye mgeni na meneja wa bidhaa kutoka CRDB Tanzania Bwana Faustin Masisa, na ninavyokuambia ametoka huko, lakini kuna habari njema. Faustin, wateja na wasikilizaji na watazamaji wa kutoka upande wa pili wa Zanzibar kule Pemba wanataka, wamenitumia message kwamba wanahitaji na wao hii huduma kwa sababu kule kwao awareness na ufahamu ni mdogo, kwa walikuwa wanataka hizi day to day activities, lakini pia hizi road show zifanyike, kwa maana ya kwamba watu wana ndugu zao nje, pengine labda wamekuwa wakitapeliwa katika mabenki mengine, fedha zinachelewa, elimu ni ndogo. Hebu zungumza sasa hivi na Mtanzania ambaye sasa hivi anakuangalia.
Asante mtangazaji. Kwa wa Tanzania ambao wako Pemba, Pemba ni sehemu ambayo sasa CRDB tumeenda kukita mizizi. Tumetengeneza branch ya kwanza ipo inaitwa Pemba branch. Kuna branch nyingine tunaijenga kule Wete. Kwa hiyo tuna tayari kuna branch mbili. Pia kuna mawakala wa CRDB ambao wamesambaa kote. Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi tunachokifanya sasa hivi ni kwamba kwa watu wote wa Pemba Hawana haja ya kusumbuka. Ukitumiwa pesa na ndugu yako kutoka nje, whether amekutumia hela ya kuchukua mkononi au kwenda kwenye account, kama ni kwenda kwenye account, na kushauri nenda itafute benki ya CRDB, nenda kwa wakala wa CRDB. Mawakala wamesambaa sana sasa hivi, tuna mawakala zaidi ya 25,000 Tanzania nzima. Kwa hiyo kila mtaa ukipita huwezi ukavuka nyumba 10 umekutana na wakala. Ndio CRDB tulivyo sasa hivi. Nimekuambia ni benki ambayo inaenda kidijitali. Kwa hiyo sasa kwa watu wa Pemba kuna mabranch yetu tayari hapo na hizi huduma za Global Remittance zinapatikana. Ukienda pale CRDB utatuma Western Union, utapokea Western Union, utatuma WorldRemit, utapokea WorldRemit, utapokea Ria Money Transfer na pia utapokea pesa za Upesi Money Transfer. Kwa hizo huduma zote tayari sasa hivi zinapatikana sehemu zote. Kitu kimoja ambacho sasa hivi tunaendelea kukifanya ni kwamba tunataka tuboreshe zaidi hizi huduma zipatikane na kwenye ATM zetu zote.
Exactly.
Yes.
E bwana, ni Faustin Masisa huyo mtazamaji wa Online TV, ambapo leo anazungumza kuhusiana na huduma za Global Remittance. Habari njema ni kwamba za CRDB wameendelea kuwa bora kutokana na mifumo ya utumaji. Kwa wewe ambaye una ndugu yako yuko nje ya Tanzania na anataka kidogo kuona kwamba narudisha, amekwambia Faustin kwamba wakati tunatafuta hela nje, basi lazima turudishe maendeleo. Mama Samia na serikali yake kwamba wanasema kazi iendelee, tufanye kazi nje, tuje tuwekeze nyumbani. Wenzetu wanatushinda kwa sababu wanawekeza makwao na fedha zao wanazirudisha majumbani kwao. Wewe unasemaje ambayo sasa hivi unatuangalia? Nikumbushe tu kwamba leo tunaye Bwana Faustin Masisa, meneja wa bidhaa kutoka benki ya CRDB, ambapo leo anatuletea huduma ya Global Remittance kwa ajili ya Tanzania ama diasporas ambao wanaishi nje kwa ajili ya kuweza kupata huduma hii ya kutuma fedha nyumbani. Wakati tunamalizia, ulikuwa unasema kwamba project yetu ni kwamba kuhakikisha kwamba tunamfikia kila mtu mmoja mmoja, na hizi huduma ni kwamba ni lazima zifike katika ATM.
Ndio.
Watu siku hizi masuala ya kubeba mahela sasa hivi Watanzania wamekuwa hawana mambo ya kubeba beba mahela mengi.
Ndio.
Una swap na una scratch sehemu, mtu anapata anafanya huduma za kimtandao. CRDB kwa hapa kwetu bila shaka mabenki ama matawi yako mengi. Hebu mwambie mtazamaji wangu sasa hivi kuna kitu gani ambacho unahisi sisi CRDB ni tofauti na benki zingine?
Kama nilivyosema mwanzoni, CRDB ni benki inayomsikiliza mteja.
Ndio.
Sasa hivi tunasema tunakupa unachostahili. Yaani hicho cha kwanza tayari kishatutofautisha na watu wengine.
Kwamba sisi tunakupa
Tunakupa unachostahili. Yaani unachostahili wewe ndo tunakupa. Ndio maana leo tumeamua kuja Pemba na Zanzibar kuwapa mnachostahili. Kwamba una ndugu yako kule nje anahitaji kukutumia pesa. Hauna akaunti CRDB, hauna akaunti yote ile ya benki. Unafanyaje? CRDB tukasema tukipata Global Remittance huyu mtu tutaenda naye. Kwa sasa hivi unaweza ukatumiwa pesa kutoka nje, mtu akakutumia hiyo hela ikaja, akishatuma anakupa namba ya kupokelea. Iwe Western Union, iwe Ria Money Transfer, iwe Dreamit. Kwa hiyo utakuja kwenye tawi letu la CRDB, unakuja tu na kitambulisho chako. Utakuja na kile kitambulisho chako cha Zanzibar mkazi au kitambulisho cha taifa au leseni ya udereva au passport. Ndivyo vitambulisho tunatumia.
So simple.
It's so simple. Kwa hiyo ukishakuja na hicho unakuja paka kwa keshia wetu pale, ataichukua ile namba, ataingiza kwenye system, ita display, atakuchukulia ile pesa yako yote jinsi ilivyotumwa. Na pale hamna makato.
Ala.
Utakachotumiwa ndo utakachokipokea.
Nzuri.
Kama amekutumia milioni 2, ukienda kwa keshia pale dirishani atakupa milioni 2 na senti zile na milioni 2 laki moja sijui na 33 na zote keshia atakupa.
Kwa maana hiyo, mtazamaji, habari kutoka kwa Faustin ni kwamba yule ndugu yako ambayo yuko Malaysia, yuko Uingereza, Marekani, asiwe na mashaka yote kuhusiana na fedha zako kuweza kukatwa, kwa sababu CRDB wamekwambia sisi tunakupa unachostahili. Moja unachostahili wewe ni kupata pesa yako ile ambayo ndugu yako, jamaa yako kutoka nje ya Tanzania amekutumia. Tofauti yetu sisi CRDB ni kwamba benki zingine ukienda kuna masuala ya percentage ya kutuma na kutolea, lakini kwetu sisi ni tofauti, Faustin.
Sisi tofauti kabisa.
Mtazamaji wa IJUWE CRDB, leo tunaye Bwana Faustin Masisa, yeye ni meneja kutoka benki ya CRDB Tanzania. Faustin, tunajua huduma za kibenki zina ushindani, na kawaida kwenye ushindani wa kibenki ni huduma na policy, ndio vitu vinavyoshindaniwa. Kwa upande wetu sisi CRDB tunasemaje ili mtazamaji aendelee kutuamini? Tunajua tunaaminiwa, lakini tuongeze watu ambao wahame mabenki mengine kuja CRDB. Wewe ukiwa kama meneja bidhaa.
Cha kwanza CRDB tunatoa huduma ambazo ni bora kabisa, ni standard. Na ni kudokeze tu hapa ni kwamba sisi ni benki ambayo hatushikiki.
Eh?
Yaani tukiamua tumeamua.
Awacha bwana.
Tumeshusha mikopo ya wafanyakazi wa serikali kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 13. Ndio benki moja pekee Tanzania nzima tumeweza kufanya hicho kitu.
Tofauti na benki zingine.
Tofauti na benki nyingine, hamna benki nyingine ambayo ina ubabu wa kufanya hivyo.
Nice.
Pia tumeshusha mikopo ya kilimo kutoka asilimia 20 mpaka asilimia 9. Umeona, hizo zote ni huduma ambazo CRDB tunajaribu kujipambanua kuwa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo vitu vyote vinakuwa vinatutofautisha na watu wengine, kwamba na ukija kwenye tawi letu, matawi yetu aga yana foleni. Sasa hivi huduma zetu ziko rahisi sana. Sasa hivi mawakala wako wengi, wewe nenda kwa wakala yoyote wa CRDB, utafungua akaunti, utachukua keshi, utafanya cash deposit, vitu vyote hivyo unaweza kufanya.
Mawakala wamekuwa wengi.
Tuna huduma yetu ya internet banking ambayo ni the best kwa Tanzania nzima, hamna benki internet banking, kwa sababu kwa mfano internet banking yetu unaweza ukalipa mishahara, unakutengeneza faili la watu 5,000 kwa wakati mmoja na ukawalipa wote.
Hatari. Ebu mtazamaji wangu hajakupata vizuri. Rudia hii pointi ya kwamba mishahara katika taasisi na kampuni binafsi hata baadhi ya sehemu za serikali, CRDB mnao uwezo huu.
Tunao uwezo, tuna internet banking ambayo ni the best kwenye soko.
Tarehe 28
Tuna sim banking app ambayo ni the best kwenye soko, kwamba ukichukua ile sim banking app, ukiangalia tu cha kwanza ile, ukiangalia tu ile jinsi ilivyo, ile modality yake jinsi ilivyo, unafurahi before ya kwanza kutumia layout ile inakufurahisha wewe kwanza kabla ya kutumia.
layout yake
Tuna internet banking ambayo ni the best kwenye soko, kwamba nimesema sasa hivi kama nyinyi hapa online TV ya Zenji TV, hamna haja ya kuchukua mafaili ya mishahara kupeleka benki kwenda kupostiwa.
online TV.
Mnachukua internet banking, mhasibu wenu anafanya hapa hapa.
Mwasibu wetu, najua unatutizama, bibi fulani, unajijua mwenyewe. CRDB wamesharahisisha mambo yote. Tarehe 28 tu unafanya ku click button hivi, ukisha click basi kila mtu mzigo wake unakuwa unaingia. Mtazamaji wa IJUWE CRDB, leo tunaye Bwana Faustin Masisa, yeye ni meneja bidhaa kutoka benki ya CRDB ambaye leo ametuletea project ama habari njema kwamba kwa Watanzania wenzetu ambao wanaishi nje ya Tanzania wanaweza kupata huduma ya kutuma fedha nyumbani kwa mtindo wa Global Remittance ambao ni mfumo mpya. Amenidokeza Faustin kwamba habari njema ni kwamba watu ambao wanapewa mikopo, wafanyakazi, asilimia 16 hadi 13 watu wamepunguza. Na alinidokeza nyuma ya pazia kwamba tunayo huduma ya pole au nafuu kwa mtu ambaye amefiwa. Ukiwa tu mteja wa kawaida, basi mkono wa pole wa CRDB wanakupa shilingi milioni 2 kwa wewe ambaye uko ndani, lakini kwa yule ambaye yuko nje CRDB wanatoa milioni 15 plus 2 tickets za wale wataosindikiza mwili. Faustin, hebu waambie sasa hivi nchi inakuangalia, taifa linakuangalia, wewe ndio meneja benki bora na benki kubwa hapa nyumbani Tanzania.
Yes.
Nini ambacho unasema mimi I'm proud kwa sababu niko CRDB, kwa sababu CRDB inamsikiliza mteja
Kama nilivyokuambia, tumesema tunampa mteja anachostahili, yani tunakupa unachostahili.
anachostahili
Ni ya CRDB tunayo insurance ambayo tuna insurance ya pati zote mbili kwa wateja wa diaspora wote walioko diaspora ambao wana akaunti za Tanzanite na wateja wote wa CRDB ambao wako Tanzania wana akaunti za normal account, zile savings za kawaida.
account.
Ukishakuwa na hii account tayari wewe una insurance kwamba siku yoyote ile ukipoteza maisha, familia yako inayobaki inachotakiwa inakuja CRDB na ile certificate, death certificate. Akishakuja na ile pale atawasilisha kwa staff wetu wa CRDB, then tutakuprocesia malipo yako ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya mkono wa pole. Kwa wale wenzetu walioko nje ya nchi ambao wanamiliki akaunti za Tanzanite, ambao wanamiliki akaunti za Tanzanite. Tuelewane hapa kwanza. Kuna watu wako nje ya nchi lakini wana akaunti za kawaida, normal account.
Lakini
Lakini kuna watu wako nje wanamiliki akaunti za Tanzanite. Sasa kwa wale ambao wanayo akaunti ya Tanzanite, wale wanaokaa nje, wale diaspora, kwamba yeye akishapata tatizo, kwa sababu CRDB nimekwambia tunakupa unachostahili. Huyu mtu yuko kule, amekaa kule, unapopatwa na matatizo gharama zinakuwa kubwa. Kwa hiyo CRDB tulivyokaa tukaangalia tukasema hawa watu inabidi tuende nao. Nimekwambia tumwache mtu nyuma. Tunaenda na watoto, wazee, wamama, watu wote tunaenda nao. Kwa hiyo kwa wale ambao wako kule ambao wana akaunti za Tanzanite, ikitokea amepata msiba, ameondoka, sisi CRDB tuna tayari, kama unayo akaunti ya Tanzanite, tunakupa pole ya milioni 15 na tunakupatia tiketi 2
Za wale wanaosindikiza mwili.
wa kusindikiza mwili. Kwa hiyo hizo zote ni bidhaa ambazo zinapatikana CRDB.
Okay.
Ndio maana nakwambia tunakupa unacho stahili.
Mtazamaji wa IJUWE CRDB, leo tupo na meneja bidhaa kutoka benki ya CRDB Tanzania, Bwana Faustin Masisa. Bila shaka umeweza kumsikia akitanabaisha huduma na ubora wa benki yetu kwamba sisi tumekuwa bora kwa sababu tunatoa vitu vikubwa tofauti na mabenki mengine, lakini thanks God kwamba benki nyingine riba ziko juu kwa wafanyakazi kwenye mikopo. Sisi tumereduce kutoka 16% mpaka asilimia 13. Sio jambo dogo kifedha, ni hela nyingi, asilimia 3 si ndogo. Lakini pia amekwambia kwamba kwa Watanzania diasporas wale ambao wako nje, ambao mnapenda kutuma fedha kwa ndugu zenu nyumbani, lakini hata pia kuwekeza katika huduma za kibenki. Faustin, kuna swali moja nilikuwa nataka kuuliza.
No.
Mimi niko zangu Marekani hapa Massachusetts kule nchini Marekani, lakini bahati nzuri au mbaya nimesikia kuna masuala ya investors katika masuala ya share ama hisa katika baadhi ya makampuni. Je, benki yetu ya CRDB tunamsaidiaje huyu ambaye ana benki, ana akaunti ya Tanzanite katika kufanya uwekezaji, kashakusikia tenda au kitu chochote kule, ili mradi tunaye kwa sababu ni Mtanzania na au access ya kuweza kumiliki ama uwekezaji katika hiyo taasisi ambayo masuala ya hisa?
Na ndio maana nimekwambia tunahitaji Watanzania wote walioko nje ya nchi waweze kuwa na akaunti ili waweze kuwekeza nyumbani. Kwa Mtanzania yote yule ambaye anataka kuwekeza nyumbani ni rahisi sana. Atatuandikia tu email kwenye ile email yetu ya info@crdbbank.co.tz. Ataandika anataka kitu gani, anataka kitu gani, pale atapata majibu mazuri kabisa. Wafanyakazi wetu wa huduma kwa wateja wako standard, watakujibu vizuri, yani vizuri kabisa.
Competence kabisa.
Kwa hiyo lengo letu ni kwamba tunahitaji wale watu waje kuwekeza. Ndio maana nimekwambia tumetafuta hizi njia za unajua kuna kutuma pesa kutoka nje, kuna njia tofauti tofauti. Kuna zile ambazo zinapitia kwenye Swift na kuna hizi ambazo zinapitia kwenye hizi remittance. Sasa kwenye remittance watu wengi wanapenda kutumia kwa sababu ni cheap. Ni very cheap na ni very easy. Yaani hazina complication nyingi. Kwenye Swift kuna complication, lazima uweke attachment, uweke attachment, uweke nini.
Yaani kuna maswali maswali mengi.
Lakini kwenye remittance huku watu wanatumia hizi hela ndogo ndogo. Ukiwa hapa Tanzania leo umepata tatizo, mfano una ndugu yako kule nje anataka kukutumia shilingi 50,000. Akienda kutuma kwa kutumia Swift ni gharama zake ni kubwa. Maana
Lazima akatwe kule.
kutuma Swift kama tume 50,000 na lazima utakuwa umelipa zaidi ya laki. Kwa hiyo ndio maana watu wanatumia hizi remittance.
Eh bana,
Kwa hiyo hizi remittance zimekuja kwa ajili ya kuokoa ni baadhi ya sisi CRDB tunakwambia tunatakiwa tuende na kila mtu.
baadhi ya fedha.
Huyu mama ambaye yuko hapa na mtoto wake yuko kule nje, lakini mama anahitaji sasa kuanza kupata chochote kutoka kwa mtoto wake.
Wanamsomesha. Ndio.
Mama anasema mimi akaunti sina uwezo wa kuwa nayo. Mama, hamna shida, akutumie pesa cash pick up, njoo CRDB tutakupa.
Eh bana, ndugu yetu meneja bidhaa kutoka benki ya CRDB Bwana Faustin Masisa, ambaye kwa hakika amekuja kutupa habari njema kwa sisi wa Tanzania ambao tunaishi nje na wewe ambao unaishi diaspora yoyote. Muda wa kupoteza na kuweka fedha katika mataifa ya nje umepitwa na wakati. Sasa hivi benki ni moja tu, CRDB, ambao wamekuwa bora zaidi katika kuhakikisha kwamba wewe unapata huduma za kifedha. Rudisha hela nyumbani, njoo uwekeze nyumbani. Mwisho wa siku unaona dunia, tuombei mabaya endelee kutokea. Dunia umeona inaingia katika mavita vita haya. Wakati mwingine unaweza ukawa uko katika nchi ambayo huwezi kutoka, lakini una pesa, lakini kwa sababu fedha yako iko nyumbani, umeshaituma nyumbani, hauwezi kupata tabu tena kwa ajili ya kuweza kupata fedha ukirudi hapa nyumbani. Faustin, mtazamaji wangu anatamani kuona na kusikia kutoka kwako juu ya huduma za diasporas ambao wao wanataka kupata ama kuwekeza nje ya Tanzania. Je, sisi CRDB tunao uwezo wa kumsaidia Mtanzania ambaye ameona kitu nje kule kwa ajili ya kuwekeza na nini? Kwa upande wetu sisi CRDB, huduma hii ikoje?
CRDB nimekwambia haimwachi mtu.
Haimwachi mtu.
Kama kuna mtu yoyote anataka kufanya biashara nje, atakuja kwenye tawi letu, kwa sababu sasa hapo kunakuwa kuna vitu atakuwa hata kama ni ushauri, utakuja kwa watu wetu wa biashara watakushauri vizuri, kwa hiyo utaenda utawekeza sehemu salama. Ukitaka kuwekeza Tanzania, kama una washauri wazuri, we njoo nenda tawi lote la CRDB, tafuta mtu ufika staff wa CRDB atakusaidia vizuri kabisa kwenye masuala yote ya uwekezaji. Kwa hiyo hatumwachi mtu. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kuwekeza nje, kuna mtu anataka kuwekeza ndani, Ingawa tunashauri sana watu wawekeze kwa ndani, kwa sababu nyumbani, maana nyumbani ni nyumbani.
Ndio nyumbani.
Usiwe unasahau nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Yes.
Nyumbani, nyumbani, nyumbani tu.
Kwa hiyo hatumwachi mtu nyuma. Kwa watu wote tunaenda nao. Tutakupa facility zote za kifedha, za kishauri.
Unacho.
Yaani kama utahitaji ushauri tutakupa, ukihitaji kifedha pia tutakupa mkopo wa kukuwezesha wewe kuweza kufanya investment. Kwa ukihitaji mkopo njoo tu CRDB.
Nitarudi kwako Faustin, mtazamaji wa Online TV. Hiki ni kipindi cha IJUWE CRDB. Leo tumepata bahati ya kuwa na ndugu yetu kutoka CRDB. Yeye ni benki manager wa CRDB, hasa ni meneja wa bidhaa kutoka benki ya CRDB. Wewe ambaye sasa hivi ni mfanyabiashara lakini pia unataka kuwekeza fedha zako katika benki salama, tumeambizana hapa na Faustin ametuambia kwamba riba ni rahisi sana. Faustin, asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima na wafanyabiashara, lakini namba ya wakulima imekuwa kubwa kwa sababu ndio uti wa mgongo wa nchi. Wakulima tunazo benki za ama vikundi ama masuala ya kilimo. Tukoje sisi katika masuala, wewe ukiwa kama meneja wa bidhaa, hasa kwa wakulima ambao wanataka kuwekeza fedha zao au kufanya biashara na benki?
Kama nilivyoongea mara ya kwanza kwamba kwenye ule upande wa mikopo tumeshusha mikopo ya wakulima kutoka 20% mpaka 9%, kutoka kwenye mpaka tumekuja single digit.
No. Hatari.
Kwa hiyo kumbuka hiyo hapo lengo letu, kwa sababu tunajua kwamba uti wa mgongo wa Tanzania ni kilimo. Kwa na sekta ya kilimo ndio inawabeba watu wengi zaidi. Yaani ukisema watu wengi wako kwenye sekta ipi, ni sekta ya kilimo. Kwa ndio maana benki imeshusha kutoka 20% mpaka kuja kwenye 9%.
Ili kuwapata watu wengi.
Kwa hiyo wewe mkulima ambaye una mashamba ya karafuu Zanzibar, una mashamba ya unataka kulima miwa, njoo CRDB kachukue mkopo wa kilimo, uenjoy maisha.
Na labda Faustin, mkulima anapata fedha zake baada ya kulodge ama kufanya prosesi za kibenki kwa muda gani? Kwa sababu misimu ya kulima mvua zinakaribia, na unajua mkulima anaenda sana na muda, kwamba kuna muda wa kuandaa shamba, kuna muda wa kupanda, kuna muda wa palizi na masuala haya. Anapata muda gani huyu mteja wetu ama mkulima huyu mpaka apate hela zake, na nini anatakiwa awe nacho?
Mkopo ndani ya CRDB, tunataka mikopo hiyo inatoka ndani ya masaa 24.
Basi
Kwa sababu lengo ni kumsaidia mteja. Yaani mtu anapokuja kukopa, kumbuka na shida. Kwa lengo la benki ni kwamba ndani ya masaa 24 mikopo hiyo imetoka. Kwa hata kama ikichelewa inaweza ikawa siku 2, siku 3, tayari mkopo wako utakuwa umepata. Kwa sababu kumbuka mtu anapokuja kukopa ni mtu ambaye ana shida. Sasa sisi kama benki jukumu letu ni kwamba mtu amekuja kukopa, yuko smart, yani kila kitu kiko sawa, unatakiwa upate mkopo wako muda huo huo.
masaa 24 tu.
Masaa 24 tu wewe umepata mkopo wako.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha IJUWE CRDB, na kama ambavyo tumeendelea kukuambia kwamba tunaye Bwana Faustin Masisa kutoka benki ya CRDB, yeye ni meneja wa bidhaa. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, tunazungumza haya ya kibenki, lakini lengo ambalo limemleta Faustin katika kipindi ni kuzungumzia masuala ya global remittance, ambayo ni masuala ya kutuma fedha kwa Watanzania ama diasporas, wale Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania. Faustin, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, pengine nchi sasa hivi inakuangalia, taifa liko mbele yako hivi sasa, wanamtizama meneja wa bidhaa kutoka benki kubwa, benki kongwe, ambayo slogan yetu ni kwamba tunamsikiliza mteja, lakini ameniongezea kwamba tunakwenda na watu wote CRDB. Unaambia?
Na pia tunakupa unachostahili.
Na pia ananiambia hapa kwamba tunakupa unachostahili.
Na unachostahili ni furaha.
Ala, bwana, Faustin ananiambia kumbe vitu vyote hivi tunapewa kwa sababu tunastahili, lakini unachostahili wewe ni furaha. Zungumza na nchi wakati tunamalizia kipindi chetu, Faustin.
Asante sana mtangazaji. Mimi niwaambie tu umma wa Tanzania wote kwamba sasa hivi ukija kwenye tawi letu ya CRDB unapata huduma zote za Global Remittance. Kwa hiyo kama una ndugu yako yuko nje, kama una ndugu yako mtoto wako anasoma nje, njoo CRDB tuta facilitate hizo transfer za kutumia remittance. Kwa mfano sasa hivi unaona kule Russia kuna shida na Ukraine.
Hatari sana, hatari.
Kama kuna mzazi, kuna mwana yuko kule ameshindwa kumtumia pesa, njoo CRDB tutamtumia hiyo pesa kwa njia ya Western Union, Ambayo ni hela ambayo inaenda within a minute. Mtoto atakuwa ameshaipokea kule pesa, ameshaitoa, ataweza kufanya hizo facilities za kurudi nyumbani. Kwa hiyo Watanzania wajue kwamba CRDB ni kitovu cha kila kitu, kwamba ukihitaji huduma yoyote nzuri njoo CRDB. Mwambie mtoto wako akutumie pesa leo, njoo CRDB uchukue. Mwambie aende kwenye system ya WorldRemit akutumie pesa, itakuja. Whether unaweza ukatuma kwenye account yako direct. Na nimekwambia tumefanya integration na hawa easy remittance. Yaani anapokutumia ile pesa ni within a minute, yes.
Huduma nyingi.
Yaani akikutumia kule hela anapoiachia tayari kwenye account yako huko inasoma.
Hata kama hujafika, yani hujaondoka benki.
Hata kama hujaondoka benki wewe tayari hela yako inasoma. Kwa hiyo ni sasa sisi wa Tanzania wote kwamba wajue kwamba hizo huduma zote CRDB zipo. Kwamba ukija CRDB utapata kila kitu. Lengo la CRDB tunataka tuende na kila mtu.
Mtu ni furaha.
Unachostahili ni furaha, na tunakupa unachostahili.
Nimechukua hiyo unachostahili. E bwana, umemsikia Bwana Faustin Masisa, yeye ni meneja bidhaa kutoka benki ya CRDB ambayo amekuja na Zanzibar hapa kwa project moja tu, kwamba kuhakikisha kwamba kuitangaza Zanzibar katika wale diasporas. Tunajua Wazanzibari wengi wanaishi nje ya bara la Afrika au nje ya Tanzania, kwa hiyo wanahitaji kurudisha maendeleo na fedha nyumbani, lakini sasa kuna benki gani ambayo utaweza wewe kufanya hiyo miamala? Benki ni moja tu, wekeza kwetu, njoo ufanye biashara na benki, njoo weke hela yako katika benki bora ya CRDB ambayo kwa hakika tumeendelea kuwa namba moja. Hawajui kama sisi tumeendelea kupata tuzo za kuwa benki kwa mwaka wa 5 mfululizo.
Sisi kila mwaka tunachukua, na sio moja wala mbili, tunachukuaga zote.
Ala, bwana. Tu, yani sijui nini nini yetu
Yes, ukisikia zile category CRDB, kwenye category yote ambayo kuna CRDB hamna mtu mwingine wa kupita.
wanabeba. Bwana, umemsikia hapo meneja akijitanabaisha kwamba sisi kila mwaka tunazoa tuzo zinazohusisha masuala ya kibenki. Na nikushukuru sana mtazamaji kwa muda wote ambao tumeweza kuwa nasi hapa. Muda umekimbia, msimamizi wa kipindi chetu, lakini pia muda naambiwa umekimbia kwelikweli. Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni nataka tu Watanzania wote wajue, kama nilivyosema, CRDB ni kitovu cha kila kitu. Kwa hiyo kwa wateja wote ambao walikuwa wanatumiwa pesa hizi za remittances kutoka Western Union, kutoka Ria, kutoka WorldRemit, kutoka Upesi, na kuna mwingine tena tunakuja naye anaitwa MFS Africa.
Hatari.
Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanatumia hizo pesa, nenda kwenye tawi la CRDB. Wewe kama umetumiwa hiyo ya kuchukua moja kwa moja kwa keshia, chukua kitambulisho chako, nenda kwenye tawi la CRDB. Usiende sehemu nyingine yote ile. Wewe nyoka moja kwa moja mpaka kwenye tawi la CRDB, fika pale, chukua pesa yako urudi nyumbani.
CRDB tu.
Haina makato nimesema. Ile unachukua kama ilivyo. Kwa nini unitumie hela kwenye simu yangu wakati na uwezo wa kwenda kuichukua CRDB pale moja kwa moja?
Haiwezekani. Bwana, tunaua mambo ya simu haya. Asante sana Faustini, mtazamaji wa Online TV. Huyo ni Faustini Masisa, meneja bidhaa kutoka benki ya CRDB. Tumezungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya diaspora, kutuma na kupokea fedha kwa wewe ambaye uko nje ya Tanzania. Amekwambia tumeendelea kuwa bora na kila mwaka tumekuwa tukipata tuzo kama benki bora. Kipindi ni IJUWE CRDB na tunaye ama tulikuwepo naye mwenzetu ndugu yetu Bwana Faustin Masisa, yeye ni meneja wa bidhaa kutoka benki ya CRDB. Kwa nukta hiyo tuseme asante sana kwa wewe ambaye umetufuatilia toka mwanzo mpaka hivi sasa. Kipindi kingine kama hichi kitakujia siku na wakati kama ilivyo hivi leo. Mimi naitwa Jumanne Magazi, kwa niaba ya ndugu yangu Faustin, asante sana kwa kuja.
Asante sana mtangazaji, nashukuru sana.
Mambo mazuri. Bwana, Zanzibar ndio Tanzania na Tanzania ndio Zanzibar.
Zanzibar.
Na Pemba kama tulivyoambiwa kwamba wanatuhitaji, tutakwenda.
Tunakwenda.
Tunakwenda.
Tulishakwenda.
Tushakwenda, kisa sasa hivi tunakuja.
Tuna tawi lingine la pili tunamalizia.
Ala, bwana, mkazi wa Pemba.
Na mawakala kule wako wote.
Ala. Bwana, mkazi wa Pemba Faustin anasema kwamba tupo huko lakini tunafungua tena branch katika maeneo mbalimbali. Nikushukuru sana kwa niaba ya mpiga picha wangu Bwana Omar, msimamizi wa kipindi hichi Bi Amina Diwani. Mimi ni Jumanne Magazi, tukutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri na uwe na siku njema.